Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna moja ya video ambayo ameiposti Zari the Boss Lady kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Ni video ambayo inamuonyesha mwanae NILLAN. Video hii NILLAN, wadau mbalimbali wamemshambulia sana Zari na kudai ya kwamba hapa Diamond Platnumz alipigwa, kwa sababu ukimwangalia NILLAN kwenye staili hii utagundua kabisa anafanana na mtoto wake yule wa kwanza, yani Pito. Moja ya video ambayo Diamond amesuka, kiukweli ukitazama hii sura ni mwenyewe inakuja inakataa, lakini sasa nimeona niwaachie walimwengu na wao wazungumze. Je, kinachozungumzwa kwenye komenti kinaakisi maneno ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwamba Diamond Platnumz kwa NILLAN alipigwa, yani NILLAN sio mtoto wa Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye viwanja vya komenti, na mimi nimependa nikusogezee ili mimi na wewe tushare mawazo, ni video hii hapa. Hebu tuitazame, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Bro, who said you must do cornrows? Not for real.
Nafikiria umeweza kuitazama video hii ambayo inamuonyesha NILLAN akiwa kwenye style yake hii ambayo amesukwa safi kabisa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mtoto anasuka mpaka kichwa kinamuuma, hapo anashindwa kulala nyie. Mnamtesa mtoto huyu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu si mbogo kabisa, kafanana na yule wa kijana wa Zari watatu, huyu ni Ivani kabisa. Watu wanadai amefanana na yule kijana wa Zari watatu, huyu ni mtoto wa Ivani na sio wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba very true, hilo ni kweli kabisa, amefanana, nakubaliana na wewe. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kwani mmeulizwa wa nani? Wewe ndo unamtambua wa Ivani, mtoto mwenyewe hatambui hilo, kwa hiyo mnajichosha tu. Mmeulizwa mtoto ni wa nani jamani? Mtoto anatambua baba yake ni Diamond Platnumz na wala sio Ivani. Ni kama vile mashabiki wanajichosha, mabishano ni makali sana huku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hafanani na Chibu kabisa, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ulitaka ufanane naye ili iweje? Nani anataka sura personal jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anataka afanane na Diamond eti, akaweka emoji za kucheka. Lakini acheni wivu basi, washenzi nyie, mnakaa kujua kuwatoa watoto wa watu wa wenzenu, kuwatoa kasoro kwenu watatolewa na nani sasa? Acheni wivu na makasiriko jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba mwenyewe amezaa na yeye, lakini hafanani naye kabisa. Huyu mtoto sio wa Diamond kwa kweli. Mimi hili naungana na wanaosema mtoto sio wa Diamond. Lakini huyu akaja akasema kwamba ana hali mbaya, huyu hafanani na Diamond Platnumz wala sio ukoo wa Diamond Platnumz. Oh, unaambiwa NILLAN hafanani na Diamond Platnumz na wala sio ukoo wa Diamond Platnumz. Oh, yeye akasema kwamba elimu ndo shida. Elimu hapo ndo inawasumbua, hiyo ndo kazi yenu. Akaweka emoji za kucheka. Lakini wabongo uwii wenyewe huko wamewapachika wanaume watoto sio wao. Sasa wanaona kila mtu anaweza kupachika mwanaume mtoto ambaye sio wako. La, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kuonyesha mikono wabongo kwamba wabongo, wanawake wa kibongo wamekuwa wakiwapachika wanaume watoto ambao sio wa kwao. Kwa hiyo wanachukua hicho kitu wanaenda kukipeleka mpaka kwa Zarina. Lakini Ivani mtupu huyu.
Lakini Zari hongera, akaweka emoji za kumpigia makofi. Sasa umetuzalia mtoto mzuri Diamond mtupu, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa umetuzalia mtoto mwema, umetuzalia mtoto mzuri, mashallah. Lakini huyu akaja akasema kwamba watoto wa Zari wazuri mno, mashallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kanenepa sana. Lakini huyu mtoto mzuri kafanana na Ivani yule marehemu. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa anavyozidi kukua usoni anakuwa kama pito jamani. Lakini Tifa mtupu huyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba kanakuwa kazuri kama baba yake Diamond Platnumz. Chibu mtupu huyo mtoto. Lakini huyu akasema kwamba sema anachokiona hapa, mimi nigoja nikae kimya. Mtoto Mondi mtupu huyu la mwaga makopa kopa kwa mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini wabongo kwa makasiriko hamjambo jamani. Unaambiwa Watanzania kwa makasiriko ni watu ambao hawajambo. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.